Simba Diamond Platnumz yuko pande za Ufaransa kwenye jiji la Paris. Nazungumzia jiji la fashion na muziki mwingi kabisa. Diamond Platnumz akiwa huko ameweza kujibu comment ya shabiki ambayo imepelekea maswali mengi sana na inaonyesha kama Diamond Platnumz aridhishwi na namna ambavyo Tanzania wanampa heshima ama wanavyomthamini. Before sijaja kukusomea hiyo comment na kukwambia nini ambacho amekijibu, nikwambie tu kwamba ameungana na mastaa wakubwa Afrika akiwemo Stonebwoy, yuko Adekunle Gold, BN ameonekana kwenye video hii, Davido, lakini pia Zlatan yuko hapo, lakini nimemuona pia Black Coffee, yuko Musa Keys, wote wamekutana huko na ni mkutano fulani hivi wa nguvu ambao unathibitisha mshikamano na ukuaji wa muziki Afrika duniani kutoka Bongo Flava hadi Afrobeat na kuunganisha na mapiano, so wote wamekusanyika mahali pamoja. Diamond Platnumz ni nini ambacho amekijibu kwa shabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram? Diamond Platnumz ameposti video ikiwa inamuonyesha kwamba yuko Ufaransa, lakini pia kuna jamaa fulani hivi refu kweli kweli, miraba minne amembebea mwamvuli, yani anamfunika na mwamvuli ili asinyeshewe na mvua. It's like kama kuna hali fulani hivi ya mvua, Diamond Platnumz anaenda anapanda gari, umeona? So Diamond Platnumz ameposti video hiyo, amependeza kweli kweli, kala shati fulani nyekundu, boshori nyekundu, cheni za kutosha. Tunaelewa masuala ya show off na namna kama hizi ndo za kwake. Sasa Diamond kula bwaga fulani, raba kali nyeupe hivyo. Sasa kuna comment ya shabiki ambaye alikuja kucomment hapa, anaitwa Rotmic, akaandika watoto wa TZ wanakuchukulia poa sana, ila hawajui kuwa unatubeba sana kimziki Bongo, unajua mnyama Simba. Akaweka emoji za fire, kunyanyua mikono, alafu akaendelea kwa kusema most subscribed YouTube in Africa, akaweka emoji za fire. Sasa Diamond Platnumz akaja kujibu hapa kwamba hao ni mpaka ukifa ndio wanakupa unachostahili, ukisubiri heshima muda huu utangoja sana, kikubwa fanya wajibu wako tu alafu kula super glue. Huyu ni Diamond Platnumz amejibu hivyo. Kwa jibu kama hili ni moja kwa moja anaungana na huyu jamaa kwamba watoto wa Tanzania wanamchukulia poa. So kama anaungana na huyu kwamba wanamchukulia poa, so it mean kuna namna ambavyo hatujampa thamani ambayo yeye anaona anaistahili ama heshima ambayo anaistahili. Ndio maana anasema wewe wajibu wako fanya wajibu wako alafu kula super glue. So hicho ndicho ambacho amekijibu Diamond Platnumz. Lakini pia comment nyingine hapa nimemwona Zuchu ameandika ai, akaweka emoji za rocket. Lakini pia nimemwona mama yake, Mama Dangote, ameweka emoji za kunyanyua mikono. Huyu mwingine anasema nikisema Diamond ni jini mnielewe, huyu sio Mtanzania. So anasifia namna ambavyo jamaa yuko. Nimeona comment ya kwake Focalist, msanii kutokea pande za South Africa, ameandika yes sir, akaweka emoji za fire. Nimeona huku wengine wengi sana wanasema sisi mashabiki zako tunakupenda sana Diamond Platnumz, emoji za fire ni nyingi sana, legend. Wengine wanaandika Simba I respect you, mwingine ameandika hivyo akamalizia kwa kusema you work hard. Kwa hiyo comment nyingi sana zinamsifia Diamond Platnumz, wengine wakimuita genius. Kwa hichi ambacho amekijibu Diamond Platnumz, na wewe una comment gani kwake? Dropisha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.